Ayi mano makambo imatumaine shimo lala leno ikambo ila tumaine shimo lalo songo musongo adada tekenena na vino twabolambo antote ntote ibundana twalobocho banachi naobe iwe to mwana wa machi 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 kebelela mboka tatona osomba mboka kebelela mbo aube to achi masoka.
Yo, what's up everybody? They call me 911. Niko tena ndani ya underground ya Alobo Vibe. Unajua inaitwaje? Underground 117. Tunakiwakilisha, ni kipindi ambacho kinakutanisha na wale ma underground ambao bado wana grow up. Na leo niko na mshikaji fulani very amazing sana, mzee fulani atajitambulisha pekee yake kwa majina na utaweza kufahamiana naye. Bro, ni aje?
Salamu.
Maka?
Kama kawa.
Unyama.
Unyama sana.
Naona umepoa sana leo.
Imepoa, mimi naumwa.
Unaumwa? Pole.
Asante.
Okay, labda kwa majina, labda kwa watu wa Alobo Vibe waweze kwenda kufahamu, watu ambao wanakufuatilia kwa sasa hivi waweze kwenda kujua majina yako, unatambulikana kama nani, alafu unatokea kwenye kikundi gani lile, ili tuendelee kuwa pamoja, vile maswali yaendelee kama nini.
So mimi naitwa Keidani Mr. Zombie, mimi mwanamuziki kutoka kundi la The Bless Music.
All the way from The Bless Music. Asante sana, hii imepatikana sana na nimeweza kuichimba sana. Okay, labda tuanze kwa haraka haraka. Maybe unaweza ukanipa historia kidogo ya The Bless Music, wapo alikoanzia, si kitu kama hicho.
So The Bless Music tumeanza mbali sana. So mwaka wala so mwaka jana, yani sasa hivi tupo kwenye game ni miaka 4. Sasa hivi ni miaka 4 na changamoto nyingi sana tumepitia.
Okay, maybe kwa haraka haraka pia changamoto, labda tuanze kuongea hapo kwenye changamoto. Ni changamoto gani ambazo zimeweza kwenda kuzipitia The Bless Music kama The Bless Music? Lakini pia ningehitaji unipe historia kwa ufupi, mlikoanzia mpaka kufikia kwenye changamoto hizo, ili watu wa Alobo Vibe waweze kwenda kufahamu kiundani zaidi The Bless Music iko vipi.
So kwanza tulianza kila mtu kivyake. Kila mtu alianza kivyake na kila mtu alikuwa anamficha mwenzake kazi zake. Lakini tulivyokuja kukutana tukawa tunagawa zile verse, wewe utafanya hapo, utafanya hapo, utafanya hapa, vitu kama na hivyo. So lakini tulivyotoa kazi ya kwanza walituambia hamjui kabisa, nyewe mnafeli, mnajihangaisha, vitu kama na hivyo.
Ukawavunja moyo.
Kutuvunja moyo, lakini tukasema tutapambana tu na tutafika.
Okay. Baada ya kuvunjwa moyo, labda ni hatua gani nyie kama nyie mlichukua?
Sisi tuichukulia yote kawaida, japokuwa moyo uliuma. Maana haiwezekani mtu ufanye kitu chako kwa bidii afu mtu akakwambia hujui. Inakuwa sio poa.
Lakini mpaka sasa inasadikika kwamba mmebaki watu wawili. Awali mlikuwa mmeanza wangapi?
Awali tulianza watatu.
Mwingine mmoja ameenda.
Na mwingine mmoja ndo kama hivyo alijipa poa tu.
Halijachia au ilikuwa ni ugomvi wa management katikati pale nini?
Sema ndio hivyo, hakuelewana na management. Ndio akafika na zinguana, akamwambia kwa hiyo utajibagua. Vitu kama na hivyo.
Okay, labda ni kipi kilichowashawishi sana mkasema kwamba no, tunaweza? Labda ni kipi kabisa kilichowashawishi kabisa kusema no, tukikutana na watu watatu tunaweza tukapita katikati kabisa. For 4 years, miaka 4 yote hii tumekaa, tupo kwenye game na mambo mengine mengine kama na hayo, ilikuwaje? Labda mlionanaje mkakutana na vipi mkasema kama no, tunaweza tukawa pamoja?
So sisi tulikuwa pamoja kiufupi toka miaka 7 kupanda hadi sasa hivi. Sasa ile mitani mitani nini ya utoto vitu kama na hivyo. So kila mtu akaanza kujikuta kivyake, lakini akawa anafanya kiuficho kazi zake. Akificha akiona akifanya mbele za wenzake watamdondosha. Lakini tulipokuja kukutana tukaona lakini tukifanya si watatu. Mimi hapa nyimbo yangu ina verse 3. Kwa hiyo kwako ina verse 3, tuziga moja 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 vitu kama na hivyo tukafanya kazi.
Okay, labda kwa haraka haraka pia tukisogea harakati kule ndani sana, ilikuwaje mpaka mkapata management?
So tulipitia changamoto nyingi sana. Maana tuliwahi kupata management mbili zote zikatutupa. Kufanya kazi mbili zote zikatutupa. Akapatikana jamaa fulani alinitafuta mwenyewe. Akafika na Nikolo, oya Keidani 1 2 3. Nikamwambia kwa tutafanya kazi. Nikamwambia wenzangu na tukaanza kazi vitu kama na hiyo.
Okay, management ya kwanza iliwatupa. Ni kifupi mlikuwa kama vile watu ambao hawakubaliki kivile. Lakini sasa hivi unachukuliaje kazi?
Mimi nachukulia poa maana mimi naweza.
Na umeweza kuimprove? Okay, mmebaki wawili, shout out sana. Lakini okay, twende kule katikati. Ilikuwaje mpaka kusonta ndani ya miaka 4 na mpaka sasa hivi mmefahamika kama The Bless Music? Labda ni track ngapi mpaka sasa hivi mmeshaachia?
Sasa hivi kipindi hiko tunahangaika, tulikuwa tunafanya tukifanya kazi moja wanatuboa, kwa hiyo tunatulia hata mwaka unaisha. Tukifanya nyingine tena wanatuboa hivyo na hivyo tunakuwa tunaboeka yani.
Lakini huu mwaka jana mwanzo mwanzo kwa tukafanya kazi ya kwanza kwenye huyo bosi ambaye ni wa The Bless Music. Akapokea kazi na mikono miwili, akatuambia mnaweza, mimi nitawasaidia. Na vitu kama na hiyo.
Na mpaka sasa mkawa kabisa.
Mpaka sasa tunapiga game.
Okay. Baada ya kazi nyingi kuachia, baada ya kusonta ndani ya miaka kadhaa, leo hii mmetoboa, mmesogea. Okay, maybe kwa haraka haraka, wewe unaamini sana underground wengi wamekuwa na tabia moja ya kuanza kazi na kutukana wale wakubwa, nikimaanisha kuwatukana kina Emoda, kina Nyago, kina Follow. Hii kwenu iko sawa kuanza mziki na kiki?
So kwetu tuliona ni ujinga. Sasa unamtukana alikufanyia nini kwanza? Wewe si unafanya kazi naye anafanya kazi.
Kuna ile kuboost kwamba amemuongelea vibaya mshikaji.
So unaweza ukamwongelea vibaya na asikufuatilie. Ukamwongelea vibaya lakini kazi ukaisikia mwenyewe. Inategemeana.
Labda ni collab ngapi sasa hivi mshazifanya featuring, yani The Best Music featuring fulani fulani fulani?
Sasa hivi ni 4.
Ya kwanza ilifanyika na nani?
Square Music.
Ya pili?
Mr. Winner.
Ya tatu?
Mr. Chiboy NG.
Chuboy MG brother. Okay, ya nne ilikuwa
Ya mne tulifanya na Young Melody.
Young Melody. Lakini katika collab zote nimeamini kwamba watu wengi waga wakifanya collab huwa wanasogea sana kusogeza watu wakubwa pale katikati. Lazima tukitaka kuanza kuchomoka lazima tuanze na Emoda. Tukitaka kuchomoka tuanze na Follow, tukitaka kuchomoka tuanze na Nyago. Hii kwenu ilikuwaje? Hamkuona hichi kitu?
So kwetu haikutuingia. Kwa hiyo tuliona wale wanaofanya naye wanazidi kumuongeza brand ili mradi hawazidi kupata wateja, tukaona wote ni ujinga, acha tufanye yetu. Maana ukifanya kitu tofauti na wengine inakuwa ni vizuri, watakufuatilia tu. Na kama sio kufuatilia hutofuatilia.
Okay, maybe sasa hivi msimamizi mkamilifu ni nani wa The Blessed Music?
Sasa hivi bado
Hakuja kuwa msimamizi rasmi.
kutoka, maana ndio alikuwa ni msimamizi. Akasema tulieni madogo, bado tunapanga mambo. Vitu vikienda sawa tutayapanga kila kitu.
Okay, labda aliyetoka jina lake nani vile? Maana watu wanabaki kwenye kitendawili kule.
Yeye anaitwa Black the Monster.
Monster. Anatisha sana.
Sana.
Kwa kule alikoenda pia alienda wapi vile? Labda unaweza kuwa nazo fununu.
Yeye anakaa anananilia anafanya kazi kwenye kundi la Young Melody.
Okay. Kwa Young Melody aliwanyakua mtu.
Kule.
Anyway, shemeji ya jambo lakini
Ajambo yuko poa.
uliniandikia DM kwamba brother nimeamua. Ilikuwaje ile? Ni sawa hii kuweka kusema nini? Tuseme kuoa katika umri mdogo.
Ni sawa.
Ni sahihi kweli?
Ni sahihi.
Unaamini maisha yatakwenda kweli baada ya kazi na nini?
Takwenda maana naamini kazi yangu.
Okay, maybe kwa haraka haraka unasoma sasa hivi au?
Mimi shule nishaacha.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha 6.
Cha 6. Hongera sana.
Asante.
Section gani?
TV.
TV. Mara nyingi sana nimekuwa nikikumbana kwenye underground na watu wa TV, alafu mara nyingi huwa nawapa challenge moja moja ikiwepo pale, ha? Hivi kati ya nyau na paka nani ni nyau hapa?
Kati ya nyau na paka. Na so nyau.
Thank you for watching. Niite Mshambenga 911, nilikuwa na mzee mzima Keidani ndani ya Underground 117. Amefunguka mazito na amekwenda kwa mengi zaidi sana. Ila mtoto wa watu nasikia umemuiba wewe.
Mna sijamuiba.
Ah, hujaoa keshi.
Huyo ni keshi.
Kweli?
Ndiyo.
Aleba, Itali, aiza nini?
Ale basi sijui vya Kibembe, mimi najua nimeoa keshi tu.
Kwa hiyo sio mbebe mwanangu.
Mimi ni Mbembe.
Sasa hujui kibebe kivipi tena?
Na sivifuatiliaje.
Huyo mshikaji bana anasema yeye haelewi mila zetu na desturi zetu. Lakini ni kipi cha kuambia zaidi sana watu wa Alobo Vibe, lakini pia na wale wanaofuatilia The Blessing Music?
So mimi naweza nikawaambia tu asubiri kazi kutoka kwenye The Bless Music, maana kazi ya Mr. Winner bado hatujaposti. Kazi pia ya MG Brother bado hatujaposti na yenyewe. Kwa hiyo asubiri ile kazi.
Okay, neno moja kwa watu wa Alobo Vibe pia.
Hai. Mimi nawapenda sana watu wa Alobo Vibe.
Thank you very much. They call me 911. Tukutane tena hapa hapa ndani ya Underground 117. Bye bye. Baada ya kumtafuta Keidani bana, kumbe mshikaji alikuwa amekaa behind the camera, nimemfuma. Huyo hapa bana atajitambulisha na yeye ndani ya 117 Underground. Tupo naye hapa. Mambo ni aje?
Safi.
Sasa wewe ulikuwa umejificha mzee.
Sikuwa najificha.
Ulikuwa umejificha mwanangu.
Hapana.
Kwa umekaa tu muda wote pale mmoja wenzako umetulia tu umechill.
Hey.
Okay, labda kwa majina haraka haraka pale ungetaga nani?
Ya, kwa majina naitwa Black Needle Boy.
From The Bless Music.
From The Bless Music. Okay, ilikuwaje mpaka kukutana na Keidani mkaunda kundi?
Ni mambo mengi sana.
Ai chocho au mengi au unataka niyajue hayo. Maana ulikuwa umejificha pale kama mambo mengi unayojua baba.
Ni mambo mengi sana hadi tulipokutana kabisa.
Labda mwanzo wenu kukutanana ilikuwa wapi?
Mwanzo tulipitia mambo mengi magumu ya hadi tukawa pamoja hivi. Tulipitia mambo mengi magumu kama alivyoeleza mwenyewe, kila mtu alianza kivyake hadi tukakutana sote hapa. Ya.
Baada ya mshikaji kuondoka mwanangu, wewe pale ulijisikiaje kwanza pale?
Nilijisikia vibaya sana.
Kwa nini?
Maana ni kiungo kikubwa.
Alikuwa ni kiungo kikubwa. Labda sekta gani alikuwa anashikilia pale?
Alikuwa anashikilia rapa.
Alikuwa ni rap.
Ya.
Sasa hivi The Bless Music imepungukiwa na rap.
Ndio.
Mara pap Dalton Gwiji huyu hapa, inakuwaje hapa?
Yaani kwa sasa tumeamua tuwe hivi kwanza.
Mwe watu wawili.
Ndio.
Okay, mwenzako ameoa lakini pia nawe vipi? Na umeoa?
Hapana. Sija.
Unamshauri nini?
Tunamshauri nini? Hakuna chochote kile, maana ameamua. Ndio hivyo.
Okay, tuongelee swala zima la kazi. Ilikuwaje kwanza pia mpaka ukaanza kuamini kwamba no, na sisi tunaweza, na kwa nini nyie hamkupita kwenye watu wengine? Yani kwa mfano kuna lebo nyingi zinaanzia kazi kwa kuanzia kwa kuwatukana watu kwenye kiki, lakini pia kufanya kazi na wasanii wale ambao wameshakuwa ni wakubwa zaidi. Hii kwenu ilikuwaje?
Kama alivyosema pale, mimi nachukulia kawaida tu yote. Maana kazi zetu zote mwanzo sisi tulianza wenyewe tu. Ya, hatukupenda kupiga collab na msanii yote yule mkubwa aseme eti tumetoka sababu yake. Ya, tukaona acha tupige kazi hivi hivi tu.
Mliona mjitegemee wenyewe?
Ndio.
Okay, baada ya kuwa na kwamba mtajitegemea wenyewe, lakini pia ni changamoto zipi ambazo labda mlikuwa mnazipitia kwa kazi zenu zote mpaka sasa?
Changamoto tulipitia changamoto nyingi sana na vikwazo vingi sana. Ila yote tumwachie Mungu tu.
Okay, labda kwa haraka haraka kivile kivile na kivile, tutarajie nini 2023 kwa nyinyi watu wa Bless Music?
Mtarajie vitu vikubwa sana, maana kuna kazi mbili ambazo tutaachia mwaka huu. Tunaamini zitatupa jina, zitazidi kutupa jina kabisa. Watu watazipenda sana. Ndio kama hivyo.
Inasadikika pia kwamba mna boost viewers kwenye swala zima la kule YouTube. Hii imekaa sawa eh?
Huo ni uongo.
Waga mboost. Lakini inasadikika underground wengi wana boost viewers.
Kwa sisi hiyo no.
Inatokea mnapewa show na kwamba vile Youth Center pale, mnaweza mkajaza uwanja.
Ndio tunajiamini tunaweza tukajaza.
Track moja ambayo kwenu kabisa unayoikubali, yani track yenu wewe kwa sasa hii nimeua. Ni track ipi?
Ebembe to the world.
Ebembe to the World track fulani ambayo unaikubali sana.
Ndio.
Lakini sadikika mmeiba idea kwa Nyago.
Tujaiba, maana ni kawaida kwa kila msanii kuandika kama status vile Bembe to the world ni kawaida.
Lakini aliyetambulisha Ebembe to the World kwa wewe ni nani sana?
Kwa lipi labda unamaanisha
Aliyetambulisha hiyo kauli.
hiyo kauli? Siwezi nikasema kuwa ni Nyago, maana kila msanii anaweka hivyo status anaandika Bembe to the world.
Okay, Nyago sio mtu aliyetambulisha Ebembe to the World. Okay, wasanii wawili watatu, aiza tuseme wasanii wawili unaowakubali kwenye Nyaru Flavor.
Wa kwanza najikubali mimi, wa pili namkubali Nyago, wa tatu pia namkubali Emoda, namkubali na Blaza P Boy.
P-Boy Striker, kwa nini P-Boy?
Kwa nini? Maana naona kazi zake anazotumika zinatisha. Yeah.
Ziko vizuri.
Ziko vizuri sana.
Labda una kipi cha kuambia mashabiki wa ndo nini The Blessed Music eh? Ya, una kipi cha kuambia?
Nawaambia wazidi kutuombea tu. Yeah, na lingine nawapenda sana.
Kwa mashabiki wa Alobo Vibes pia unawaambia nini?
Nawaambia nao pia
Azidi kufanyaje babu?
wazidi kuwaombea.
Azidi kuwaombea, waombea kina nani? Sisi ama kina nani?
Nyie.
Watuombe, wache washindwe.
Ndio. Ndio.
Asante sana. They Call Me 911 ilikuwa tena ndani ya Underground 117, ilikuwa na mzee fulani alikuwa behind the camera, mzee baba. Unajua nini? Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unaniangalia kuanzia sasa na mpaka kuendelea. They Call Me 911, lakini pia nyuma ya kamera alikuwa mzee mzima 254 Laksha baba. Lakini pia asante kwa Echa Upole kwa idea yako bomba, bila kumsahau triple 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 411 ameweza kutisha sana pale, lakini pia mzee mzima 255. God bless you. We outside.
Oh baby no, no wangu neneo, usiniache mama, tulia tupendaneo. Oh baby no, no wangu neneo, usiniache mama, tulia tupendaneo. Mwenzako mimi nishajifia na wewe damere, nimerizia kuwa na wewe milele, sitojutia, Mungu atatuweka mbele. Wevumilia, I know, I know, yani kwako nimezama, nobody, nobody, nivumilie mama, nobody, nobody.